We wadau, hii kifo ilitoka wapi? Huyu Adam and Eve, huyu Adam and Eve, nyinyi mlikula tunda, nyinyi ndio mlifanya tukaanza kukufa jamii. God gave us a punishment after nyinyi kukula tunda. Kama mungekula hilo tunda, hatungepewa mapunishment zingine hapa. Mungu angefurahia kutupea mapunishment zingine za ujinga. Eti mwanadamu atakuwa anakufa, ati utoke jasho ndio ukule, ati ukienda kuzaa unasikia uchungu. Jameni, kama Adam and Eve hawangekula hilo tunda, ai, saa hii tungekuwa tumejaza dunia, hatungekuwa vifo havingekuwa, makaburi hayangekuwa, soko ya masanduku ingekuwa. Kai, but ni uchungu jameni. Yaani nimeangalia kale kaboi kadogo akajua hata nini inaendelea jameni, kanye kamebeba msalaba na baba yake. How I wish Mungu ungengoje tu kidogo, Betty Bayo aka kakijana kafike uni, kamalize, kaoe, kakuwe na wajukuu. Ungoje Sky aolewe, akuwe na kwake, akuwe na kazi mzuri, eh? Akuwe na tutoto twake pale. And then Mungu ndio akuchukue. At least uende kwa kaburi kama unajua uliwacha wajukuu wenye wamekuita majina yako. Lakini sasa mapema kifo, kaburi, kaburi ni mbaya. We, kaburi imetunyang'anya Betty Bayo jameni. Kaburi imetunyang'anya Betty Bayo. Uchungu jameni. Yaani nikiangalia tu watoi, nasikia kulia. Nikiangalia tu watoi peke yake, I feel like crying jameni. Kwanza ka kijana kanahurumisha. Ka kijana kanahurumisha jameni. And then nataka niwaulize swali watu wangu. Huko kwa Waluhya ama huko kwa maushago, eti huwa nasikia mwanamke ukioleka kwa mwanaume, then muachane na huyo mwanamume, labda utoke huko na watoto wake, uende uoleke ama ukose kuoleka. Wakati ule mwanamume atakufa, ule mwenye ulikuwa umeolekea ukamwacha atakufa, ni hao watoto wakitaka kwenda kwa hiyo matanga, sio wewe utawapeleka. Either na nyanya yao ama shangazi yao ndio watapeleka kuona kaburi ya baba yao ama kwenda kwa matanga ya baba yao. And then kama ni lazima wewe mwanamke mwenye utoko huyo mzee, yani kama ni lazima uende kwa hiyo matanga, hautaangalia kwa kaburi ndani, hautachungulia kwa kaburi. Na kwanza wakianza kuweka mchanga, ikifika katikati, eti inafaa kuwa unatoka. Maajabu. Mimi sijuagi, mimi nasikianga tu kwa redio zenye hazina makaa. Mimi sijuangi mila mila mimi. I don't know. But mimi nasikiaga tu watu wakisema hivyo. Inafaa utoke. Usingoje kaburi ijae. Ikifika katikati, wewe ni kunyoroka, enda. So najiuliza swali, nimeangalie matanga ya Betty Bayo. Kanyari amefika hadi kwa kaburi. Though watoto ni wake. Ehe. Hatukatai. Bibi alikuwa wake. Na bibi akaoleka kwa Tash. Akamuintroduce kama bwana yake. Na wameishi naye, wamezaa na mtoto na yeye.
Wakati Betty Bayo alitoka kwa Pastor Kanyari, alienda na watoto wakiwa wadogo. Hao watoto, huyu bwana mwenye amekuaga na Betty Bayo, mwenye ameishingi na Betty Bayo as a family, huyu bwana Tash ndiye amekuwa akishughulikia watoto. Imagine watoto wako kwa current father, not biological. Sio mwenye aliwazaa. Yaani Kanyari anaangalia tu kando akimeza mate. Yaani hata hakuna mtoto mmoja mwenye ameenda kushika Kanyari mkono hapo kwa kaburi, wamesimama na Kanyari, ati mtoto wangu jameni. Watoto wote wamesimama kwa Tash. Watoto wamesimama kwa Tash. Na Tash naye alikuwa anapenda Betty Bayo jameni. Mkiangalia sanduku jameni. Yaani Tash amepea ama amemachisha suti ya kakijana, suti yake na sanduku ya Betty Bayo. Same color green. Is it dark green or green? Suit inafanana na sanduku. This man really loved this wife. Oh. Tash alimpenda sana Betty Bayo. Nimeangalia Kanyari. Kanyari anataka kuweka mchanga kwa kaburi. Kama huyo jamaa angerudishe mkono nyuma, waseme rudini nyuma jameni, Kanyari angeweka mchanga kwa kaburi. Alirudishwa nyuma. Alirudishwa nyuma. Kama hujaangalia mazishi, angalia. Kanyari alirudishwa. Wanaume wawili hawezi rusha mchanga kwa shimo wote. Mwanaume mmoja ndiye anarusha. Hamwezi zika bibi wanaume wawili. No. Yaani nimeangalia Pastor Kanyari nikamhurumia kwa sababu yaani anakaa mwenye hata kuzaa. Ako peke yake. Watoto kwa Tash. Wako side ya Tash. We. Jamani. Watoto wako side ya Tash. Watoto wanapenda Tash. Na msishangae hao watoto wakigwamilia Tash warudi naye. Warudi naye majuu. Msishangae hao Sky wakigwamilia Tash waende majuu, ma US, US, oh. Msishangae. Yaani amewalea kama watoto wake. Na jamaa Tash anabishani na mtu. Imagine jamaa ametulia tu. Watu wanaropokwa, watu wanaropokwa, lakini Tash amejinyamazia tu. We, hey. Kama kungekuwa Uluyani, mapanga zingetembea kwa hiyo boma jamii. Kama ingekuwa kwa Luhya, hey, vita ingekuwa. Wacha, wacha vita. But Tash anajiheshimu sana. Hata watu wakiongea, oh, Kanyari, Kanyari, oh, eh. Lakini Tash ametulia tu. Yaani huyu jamaa ako na akili. Yeye anafikiria. Sio Pastor Kanyari wa pere, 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 pere. Alafu wanaume, I think mmejifunza kitu. Ukizaa lea. Ukizaa mtoto lea. Na kama utajua uko na uwezo wa kulea, enda kotini upewe mtoto wako kabla aende kwa huyo bwana mwingine. Kabla mama yako ama mama ya mtoto aende kuoleka na huyo mtoto wako, hakikisha umetengeneza, umerudishiwa mtoto wako. Enda kotini uambie, useme unataka mtoto. Though kotini nako Hatujui kama walibadilisha katiba ama bado inaendelea, at 18 years ndio uchukue mtoto. We wanaume, kaeni na bibi zenu vizuri. Look after your children. Ona tu vile Kanyari anakaa mtu mwenye watoto walikufa na konao. Kanyari anakaa mayatima wa watoto. Anakaa mwenye hakuwahi toa sperm. Mwana kwa kaburi amekasirika mbaya. Hey. Lea watoto. Mimi nilisema mtu, oh, nilisema tu mtu kama hata saidia mtoto na ni wake, wallahi nitamnyorosha kwa hiyo matanga. Alafu akuja nataka kusema ati mtoto mtoto, na hata nguo hakuwa ananunua. Eh? Hata fee peke yake ulikuwa unaitisha mara 50 na akupei, na unaitishia mtoto wake. Hata ajui alikuwa anakula nini, alikuwa anakula nini hadi nimekufa. Hey. Mnasikianga vitu ni spiritual. Mnasikianga vitu ni spiritual. Naweza nyorosha huyo mwanaume akuje, mwanaume anakuja kusema mtoto mtoto na hakuwa anamsaidia. Naweza mnyorosha kwa hiyo matanga. Atatoka bila nguo. Jamani, atatoka bila nguo. Nonsense. Ututupe na watoto. Ukose kutusa. Kwanza Waluhya nyinyi, Waluhya wenzangu na washughulikiangi watoto. Mama ukienda na mtoto na umeoleka kwa Mluhya, Mluhya ashughulikiangi mtoto wako. Wewe enda hangaika naye huko. Yaani nimewekea tu mtu ngoja. Mimi nimewekea mtu ngoja. Eh? Ta mtoto wangu moto ombe sana nisikufe mbele. Lakini nikikufa mbele. Hey. Wewe. Wewe, nitanyorosha mtu kwa matanga yangu atashangaa.